Kazi kwenye eneo hilo. Wazee wangu, ndugu zangu, mimi ndugu yenu mnanifahamu, ameshaelezea vizuri hapa mwenyekiti madhara au tukio hili limetokea toka tarehe 4 siku ya Jumamosi pamoja na tarehe 5 siku ya Jumapili, lakini leo tunapozungumza ni tarehe 10, kwa karibu siku 5 zimeshapita. Kwa hiyo wengi wameongea mengi kwamba mbunge yuko wapi, hatumuoni, hayuko karibu na sisi. Kwa hiyo leo nimekuja kwenu, ni dharura hizo ambazo zilikuwa zimejitokeza. Mwanzoni kulikuwa hakuna usafiri wa kuja huko, lakini baadaye tukawa na shughuli za bajeti yetu bungeni kule ambayo ni ilikuwa siku ya Jumanne na Jumatano juzi. Kwa hiyo mimi nilifika jana, baada ya kumaliza tu shughuli zile za bajeti yetu bungeni, nilianza safari ya kuja huku na nilifika hapa jana jioni. Ingawa jana asubuhi, kwa wale ambao waliangalia bunge, jana asubuhi nilikuwa bungeni mpaka saa 6. Na kulikuwa na maswali nimejibu, na kulikuwa na hotuba ya waziri mkuu, nilikuweko katika kipindi chote cha bunge cha asubuhi cha jana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja na nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba mpokee salamu zake, na salamu hizi ni salamu za pole, salamu za faraja kutoka kwake, maanake ndio mfariji mkuu. Kwa hiyo safari yangu hii anaifahamu na uwepo wangu hapa Mafia anaujua vizuri. Ameniambia nimfikishie salamu zake za neno la pole kwenu baada ya madhara ya upepo huu uliojitokeza siku ya Jumamosi ile ya tarehe 4 na siku ya Jumapili ya tarehe 5. Mheshimiwa Rais anasema yuko pamoja na sisi katika kipindi hiki chote ambacho tuna majonzi, tuna msiba wa namna moja au nyingine. Wazee wangu, ndugu zangu, salamu za pili za pole ni kutoka kwa makamu wa rais Dr. Isdor Mpango, naye vile vile anatoa salamu za pole, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, pamoja na viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, pamoja na viongozi wetu wa chama kuanzia taifa, mkoa, wilaya mpaka hapa kwenye kata. Kwa hiyo tunaomba tufikishe salamu hizi za pole kwenu. Viongozi, chama na serikali wote wanajua ukubwa, madhara, uharibifu ambao umesababishwa na upepo huu. Lakini kipekee pokeeni salamu za pole kutoka kwangu mimi mwenyewe binafsi, ndugu yenu, mtumishi wenu, lakini mimi ndo mwakilishi wenu wote katika vyombo vingine huko vya kiserikali. Kwa hiyo naomba mpokee vile vile pole zangu hizi. Jambo hili ni la kwetu sote. Maana unaweza kusema labda mimi naweza nikajitoa, lakini siwezi kujitoa kwa sababu na mimi ni miongoni mwa watu ambao wamepata madhara kutokana na upepo ule. Mkienda nyumbani kwetu pale Dongo, mimi kuna nyumba pale nimejenga imeangukiwa na minazi. Lakini kuna nyumba ya mzee wangu aliyokuwa anaishi marehemu mama pale, nayo vile vile paa limeondoka. Nina nyumba nyingine pale mjini, nayo vile vile paa limeondoka. Kwa hiyo madhara au uharibifu wa mali uliojitokeza au uliotokea baada ya tukio hili ni mkubwa na umemgusa kila mtu. Kwa hiyo lakini mimi nichukue fursa hii vile vile kuwapa pole. Jambo hili ni la kwetu sote, au msiba huu ni wa kwetu sote, na sisi tunapopata misiba kama hii tumefaradhishiwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ndo wajibu wetu, sawa eh? Hivi vyote hivyo vilivyotokea na hivi vinavyotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na sisi wote wa Mwenyezi Mungu, na kwake tutafanya nini? Tutarejea. Lakini tuendelee kufarijiana na tuendelee kupeana pole. Lakini leo nimekuja kuwaambia kwamba serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inalifahamu jambo hili, inaliratibu jambo hili, inalifuatilia kwa karibu, na taratibu nyingine zitakapokuwa zimekamilika, basi kwa kadri serikali itakavyoona inafaa itamfikia kila mmoja wetu. Nadhani nimefahamika vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndio kubwa ambalo mimi nimesema niwafikishie, na Mheshimiwa Rais na viongozi wote wanasema tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kufanya subira wakati serikali inalifanyia uratibu Au nafanyia uratibu matatizo haya yote. Wako pamoja na sisi na mimi niko pamoja na nyinyi. Iwe jua iwe mvua, uwe mchana uwe usiku, iwe furaha iwe huzuni, niko pamoja na nyinyi muda wote. Kwa hiyo wazee wangu, mimi nilisema tu nije kuzungumza hilo kwa kifupi kwenu. Tuna maeneo mengi ya kwenda, lakini nikasema mimi kama kiongozi wenu natakiwa niwe mfariji wa kwanza. Hata kama na mimi madhara yamefanya nini? Yamenikuta. Nafahamu na natambua kuwa serikali kuna jambo itafanya na utaratibu unatengenezwa ili jambo liweze kufanyika. Lakini wakati hizo taratibu nyingine za kiserikali zinaendelea, na mimi nikasema ngoja nifikishe mkono wangu wa nini? Mkono wangu wa pole. Haribika. Hivi tunavyozungumza mpaka sasa hivi, sijui kama nyinyi umeme mshapata huko. Hakuna umeme. Si ndio? Leo ni zaidi ya siku ya 10 leo. Hatuna umeme. Kwa hiyo tunasema kwamba changamoto ni kubwa, matatizo ni makubwa, serikali inaendelea kuwafanyia kazi, tuendelee kuwa watulivu. Lakini nikasema wakati serikali inachakata hayo mambo mengine, mimi niwe mfariji wenu wa kwanza kuja angalau kuwashika mkono. Sasa siwezi kwenda katika kila eneo. Maana tukitupa container hapa, mzee, nyinyi mtakosa sehemu ya kuweka. Lakini tuombe Mungu hivi vya serikali tuvipate mapema, na hivi vya kwangu inshallah nikienda mwezi wa 7 ndani ya miezi miwili vitakuwa na wenyewe vimeshafika.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheha Makungu Mweupe, ni mwenyekiti wa tawi la Chunguruma.
Maafa yametokea, sema hakuna uhai uliouawa. Maafa yametokea, lakini bahati nzuri tunamshukuru Mungu kwamba hakuna kifo kilichotokea, si ndio?
Kwanza natoa shukrani kwa wanakazi wa Chunguruma wote, kwa mheshimiwa mbunge kuja kuwapa pole na kuongozana na timu ya Chama cha Mapinduzi wilaya kuja kuwafariji na kutujua matatizo yetu, na tulikaa kwa vizuri na akapita kila sehemu na akatufariji aliotujalia Mwenyezi Mungu, na kutupa salamu za Mama Samia na kutupa salamu za makamu wa rais.
Na kikubwa ni uhai. Haya mengine si yatakuja. Basi mimi niwashukuru ndugu zangu, tutamalizia muda. Wa hadha, salamu alaikum wa karibu kusikiliza na Mungu awabariki sana. Asante. Naomba mturuhusu.
Kwa hiyo kwa shukrani hii tunamshukuru mbunge wetu, na toka kushika madaraka ndio ni kaida yake, anapokwenda Dodoma akija anakuja kutuona, na hivi atokea matatizo kaja kutuona, katupigia simu, kaja kwa hali ngumu, katizama miundo mbinu yote. Bado tuna imani na mbunge wetu, na Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu, na amjalie tena Mwenyezi Mungu amjalie tena uongozi kwa kama huu, kwa sababu tulitamani mambo kama haya mwanzo yalikuwa nyuma, hakuna mambo kama haya, lakini mbunge wetu amejalia Mwenyezi Mungu kuwa naibu waziri, lakini hatusahau bado sisi anakuja kutuona na akifuata na timu yake ya uongozi. Kwa niaba ya wana Chunguruma, kwa niaba natoa shukrani, na wamefurahi na wana imani na mbunge wao. Asanteni sana.